Basi imempendeza Mungu, ni wakati mwingine tena tunaenda kukutana. Mungu atatufungua kupitia neno lake. Ruhusu moyo wako uweze semezana na neno la Mungu. Kabla ya yote tukaombe. Sante Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana wewe uliye mwezeshi katika ibada hii ya leo Bwana, si kwa akili zetu bali mapenzi yako yatimizwe Bwana. Mungu, semezana na mioyo yetu, semezana na nafsi Bwana, na mponda mioyo Bwana iliyokuwa na ugumu aina yoyote au na dosari yoyote Bwana, neno lako likaoshe ili tuweze kuwa watakatifu kama unavyosema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bwana, utulinganishi na nabii yoyote wala na mtume wote Bwana, bali unahitaji tufate moyo wako ulivyo Mungu wetu, na mtuongoze Bwana, maana neno lako pekee ndiyo kiongozi wetu liwezalo kutumulika, ndiyo taa yetu Bwana, na mruhusu litumulike vyema kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Basi mmoja atafungua kitabu cha Luka, somo ni peponi na kuzimu. Tutaangalia peponi na kuzimu. Kitabu ni Luka 16 ule mstari wa 25. Tutaanza na tutaelezea hiyo peponi tuijue vyema, alafu tutaielezea na hiyo kuzimu. Peponi na kuzimu, tutaanza na peponi. Unaweza kaandika peponi.
Peponi na kuzimu.
Ya, alafu utaandika peponi. Ni lazima mtu anaye
Kifungu
kifungu ni Luka 16 ule mstari wa 25. Luka 16 ule mstari wa 15. Ni vyema aidha muhimu sana wewe uliye mfuasi wa Kristo uijue peponi na kuzimu pia. Hii itanisaidia katika kuchagua njia iliyo imara, aidha njia iliyo bora. Aliyekuta kitabu cha Luka, tuanze kuielezea peponi. Peponi, Luka 16 ule mstari wa 25. Kitabu ni Luka 26 16 mstari wa 25. Unaweza ukasoma. Anasema hivi ile Luka 16 mstari wa 25. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Haleluya na Mungu. Hiki ni kisa cha yule tajiri na nani na Lazaro. Lakini kwa kuwa somo tunaelezea peponi na kuzimu, tumeanzia katikati, hatujaisoma habari yote, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu hii habari tumefundishana mara nyingi, kwa haitakusumbua. Haleluya. Na katika utulivu wako unaweza ukaifuatilia vyema zaidi. Sasa tuusome kwa makini, nawe tuliza vizuri, weka umakini katika huo mstari wa 25. Huyu ni Ibrahimu, anasema Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Haleluya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa. Haleluya na Mungu.
Amen.
Yuko hapa anafarijiwa. Yuko wapi Lazaro?
Yuko peponi. Haleluya na Mungu, yuko peponi, anafarijiwa. Hivyo kwa lugha nyepesi ni kwamba peponi ni mahala pa faraja. Haleluya na Mungu, baada ya mateso yote tuliyokuwa tumeyapitia, maana tunajua ya kwamba mateso ya mtu mwenye haki ni mengi. Haleluya na Mungu, mtu aliye na haki duniani yuko na majaribu mengi yale yaliyo katika Bwana kuipima ile imani yake. Sasa yanipasa niyavumilie, alafu akilini mwangu nijue kuna mahali nitakwenda kupunzisha ama kupunzishwa. Kwa mimi sasa niliyekuwa mfuasi wa Kristo nikijua peponi na niko nimeokolewa, hii dunia haitanisumbua. Haleluya na Mungu. Jaribu lolote litakalokuja likajaribu kuniyumbisha yumbisha, akili ya peponi iwepo kwa maarifa yangu kwamba haya majaribu kuna wakati kuna kikomo chake. Sasa huyu tajiri ameishi maisha ya anasa, lakini amefika kule anaomba. Unaona, narudia tena kusoma, anasema Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako. Mambo mema sio ya Mungu, yako wewe mwenyewe katika maisha yako. Sasa wakati umekufa umelipwa sawasawa na yale mambo mema. Maana tunajua kwamba huyu tajiri alikuwa anaishi na Lazaro, lakini yeye alikuwa anakula kwa nasa, Lazaro anakula nini? Makombo. Na Biblia imeandikeje? Inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana jirani wa huyu tajiri alikuwa ni mhitaji ambao ni Lazaro. Unaona, lakini yeye hakuyajali. Sasa baada ya kufa anakuta yule Lazaro yuko peponi, mahala pa faraja, mahala pa kufarijiwa, alafu yupo katika kifua cha baba wa imani. Maana peponi mpaka sasa ambaye ni kiongozi ni Ibrahimu, ameshawekwa na Mungu, ambaye ndo tuseme anatupokea, anawapokea wale wafao katika Bwana tu. Hana huruma na wale watakaokufa katika giza. Yeye amepewa tu kwamba wale wafao katika Bwana wakaribishe. Lakini sasa huyu kwa kuwa alikuwa mbali, aliona, akajaribu kutuma sauti, sauti kasikika. Ila sasa jibu la Ibrahimu linatuweka wazi kwamba oh, kumbe peponi ni mahala pa raha. Haleluya na Mungu. Peponi ni mahala pa kufarijiwa, si tena mahala pa kwamba labda itakuweje, labda itakuweje. Haya yameandikwa kutufariji na kutuongoza. Amina na Mungu, kutufariji na kuongoza. Ila sasa ikatokea nikafanya mambo yangu kama huyu, mambo yangu nikajipendeza mimi mwenyewe kwa akili zangu, sitaingia peponi. Peponi wanaenda watu waliojikana, ambao wamemkubali Kristo, wakakubali kupita hii njia. Maana anasema mlango ni mwembamba, na inatupasa tupite katika huo mlango mwembamba. Unaona, lakini baada ya kupita huo mlango kuna sehemu ambayo sasa ni ya faraja, ambao hakuna tena mateso. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo, tusome Ufunuo 14. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 14 ule mstari wa 13. 14 13. Asema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika Baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri, tulisema neno heri, wamebarikiwa. Wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Haleluya na Mungu, tangu muda huu, naam asema Roho, wapate kupumzika. Kumbe unapokufa katika Bwana unajikuta upo kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu, baba wa nani? Wa imani. Baada ya kufika pale hakuna tena mahojiano. Haleluya na Mungu. Maana ni sehemu ya kupumzika. Ni sehemu ya kwamba huyu ni mtoto amezaliwa. Sidhani kama mtoto umemzaa ukaanza kumuoji huko tumboni ilikuweje. Pale inakuwa nini? Ni furaha kwamba amefanya nini? Huyu ameshinda. Anasema baada ya tabu zao ameshinda na nini? Na tabu zile za dunia. Ameshinda na mazungumzo mabaya yaliyokuwa na mkabili na fitina, unaona, na matukano. Sasa baada ya kuyashinda yale ndipo napata pumziko. Anasema kwa kuwa matendo yafatana nao. Haleluya na Mungu. Hili ni jambo la kuaminika kabisa kabisa kwamba mtu anapokufa anaambatana na matendo yake. Ninaambatana na matendo yangu. Kila tendo nililolitenda lile ndo litanipa mlango, ndio funguo. Inaenda nafungua kwamba huyu anaingia wapi. Hasa ni heri nikaingia peponi. Haleluya na Mungu, nijikane na mambo yote na tabu zote. Ina maana kama anasema wapate kupumzika dhidi ya tabu zao, hivyo uokovu na tabu. Unapokuwa katika njia ya kumfuata Kristo, tabu zipo. Lakini sasa ili kupe wepesi, lazima hili andiko likae kwa moyo wako kwamba kuna mahala panaitwa wapi? Peponi. Ni kama mtu anayesafiri. Haleluya na Mungu. Ninasafiri naenda Mbeya, nimeshalipa na tiketi na nauli. Nimelipia. Gari hata kama lingekuwa na siti ni mbaya. Sitafika kona za mkoa, niambia mimi nishushe, nimechoka. Utapanda gari gani? Ina maana utavumilia ili safari yako ifanye nini? Iweze kufika. Uweze kutimiza malengo. Kwa unapoanzisha safari lazima niwe na lengo hili la kuiona peponi. Haleluya na Mungu, ambapo ni mahala pa pumziko, mahala pa faraja. Kule tumeona anapumzika, lakini huko anasema, tuangalie huku Ufunuo inasemaje. Kule Ibrahimu amesema anapumzika, huku anasemaje? Huku anasema nikasikia kutoka mbinguni, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafao katika Bwana tangu sasa, namo asema Roho, wapate kupumzika. Kule alisema kufarijiwa. Kule kwenye kwa Ibrahimu anasema anafarijiwa. Unaona? Ila huko anasema anapumzika. Haleluya na Mungu. Ina maana hakuna tena tabu yoyote. Bali nini ni pumziko. Na hapa ni mahala pa kungojea ule uzima wa milele. Kwa hiyo isije tena ikanichanganya. Pale tumeona naye tupokea ni Ibrahimu, sio mwanakondoo tena, sio malaika. Ina maana peponi ni mahala tuseme papumziko. Pale napokungojea ile ahadi itokayo kwa nani? Kwa Baba. Kwa yule mtu anayekufa sio kwamba atakuwa anaisubiria ile ahadi ya Bwana akiwa kabrini moyo wake umezima. Hapana, nafsi hii haizimiki. Nafsi itakwenda kwa Ibrahim. Inasubiria nini? Mwili mpya ambapo sasa tutafufuliwa. Sio kwamba nikifa biashara yangu imekwisha hapo hapo. Hapana, peponi ipo. Haleluya na Mungu. Tutaangalia na kuzimu sasa kwamba na ambaye atakuwa amekufa katika shetani. Maana hapo nazungumzia afai katika Bwana, kuna mwingine atakufa katika shetani. Naye sio kwamba atalala, atasubiria hadi siku ya ufufuo. Naye tutaona maandiko yanatuongoza huyu atakwenda wapi. Hii nafsi itaenda kubisha wapi?
Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo hii niweke vizuri, niwe na upambanuzi wa hili. B tumesema B andika kuzimu. B tuangalie B, pale tulikuwa tunaangalia A peponi. Tuangalie B. B kuzimu. Kuzimu. Tuangalie Biblia inatufunulia kuzimu ni nini na kuna shughuli gani kwa sasa ili nijue. Kuzimu tuangalie kitabu kinaielezea vizuri Luka hiyo hiyo 16 ule mstari wa 23 na 24. Luka 26 ule mstari wa 23 na 24.
Luka 26.
Ni ile ile imepisha tu mistari.
16.
16. Nimesema 16 26.
26.
Samahani 16
16 mstari wa 25.
23 na 24. Wa 25 ndio tulisoma kule. 23 na 24. Unaweza ukasoma, msikae kimya. Mmoja alisoma Luka 16 mstari wa 23 na 24.
Basi kule kuzimu,
Basi kule wapi?
Kuzimu, Aliyainua macho yake
Kuzimu. Aliyainua macho yake
alipokuwa katika mateso,
alipokuwa katika mateso,
akamuona Ibrahimu kwa mbali
akamwona Ibrahimu kwa mbali
na Lazaro kifuani mwake.
Na Lazaro kifuani mwake. Tuanzie hapo hapo. Anasema basi kule kuzimu, haleluya na Mungu, aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso. Hivyo naweza kaandika kuzimu ni mahala pa mateso. Haleluya na Mungu. Ile B kuzimu, kuzimu ni mahala pa mateso. Asema basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Asema akamwona kwa nini?
Kwa mbali.
Ina maana mazungumzo yalikuwa sio kama ninavyoongea hivi. Mtu naye umuona kwa mbali unapaza sauti. Haleluya na Mungu. Ina maana akaanza kupaza sauti ili sauti yake iweze kumfikia nani? Ibrahimu. Lakini Biblia inasema yuko katika hali gani? Hali ya mateso. 24 anasema akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ninafanya nini? Ninateswa. Kuzimu ujue ya kwamba ni mahala pa mateso. Haleluya na Mungu. Kuzimu ni mahala pa mateso, na Mungu hajalificha hili, amelifunua kupitia Roho wake Mtakatifu kwa uandishi wa huyu Luka Mtakatifu, watu waone kuzimu vile ninavyocheza. Ninapokuwa mpuuzaji, ujue kabisa kuna sehemu mbili za kuenda. Haleluya na Mungu. Kwa unapoendelea katika upuuzaji wa neno la Mungu, ujue tu kabisa wewe unaenda kuzimu. Huyu analia tena kwa kupaza sauti, anasema e Baba Ibrahimu, unihurumie. Anahitaji huruma. Anahitaji nini? Huruma ya mateso aliyokuwa ni makali. Pengine kwa kuwa aliomba maji, hakuomba godoro alale, kulikuwa na joto na kiu. Amina na Mungu. Anahitaji aburudishe, si wakate kiu. Afanye nini? Aburudishe. Hiyo ndio Biblia inanionyesha kwamba nisipokuwa katika kujiitisha katika neno la Mungu, ninaenda kuzimu. Haleluya na Mungu. Sio katoka sema sisi sijui kwetu paradiso. Biblia imeweka wazi kuna njia hizi mbili mtu anapokufa. Yale matendo yake yule mtu yatamuongoza yeye anakwenda wapi. Ndio maana Yesu anasisitiza sana kwamba kila mfanyalo kwa nini? Kwa kuongea Ama kwa tendo, fanyeni kwa nini? Kwa jina la Yesu, maana yale mnayoyafanya ndio atakao waongoza mnakoenda. Sasa huyu tajiri ndio anayetufunulia kuzimu iliko ilivyo. Amina na Mungu. Amen. Baada ya kufa akaenda kule. Usije ukajidanganya kwamba labda nikifa nitapumzika, we nitakaa, alafu ndo Mungu atakapokuja kuwafufua ndo nitaanza mateso. Anaanza tu pale unapokufa. Leo hii mtu akifa hajatengeneza vizuri na Bwana, anaenda kwa yule tajiri. Na sisi kunaendelea na maisha, yeye kule anaendelea na maombi. Sasa kwa nini nisimuombe Kristo nikaanze kumuomba Ibrahimu? Biblia imesema hakuna jina jingine kwingineko kote tuliopewa chini ya mbingu liwezalo kutuokoa nini wanadamu. Lakini itafika wakati huo ufahamu utatoka, utaanza kumwomba nani? Ibrahimu, ambaye mwenyewe hayuko mbinguni. Yuko wapi? Yuko peponi. Atakuokoeje? Haleluya na Mungu.
Amen.
Hakuna uokovu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Soma mapi. Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Nasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Hakuna uokovu katika mwingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ina maana uokovu upo wapi? Upo mbinguni, upo duniani? Upo duniani. Na jina tumekwisha kupewa kwamba katika ziara zozote au mambo yote nitakayoyatenda, kama nina shida kwenda mbinguni, nijiitishe katika hili jina la Yesu Kristo. Kwa hili jina na Mungu tulichukulie kimapana, sio kimzamzaa. Huyu alilia maombi, aliomba. Ukisoma hiyo Luka, walijibizana na nani? Na Ibrahimu. Lakini Ibrahimu hana huruma hiyo, maana hana mamlaka ya kuokoa nafsi, ila ana mamlaka ya kuzipokea nafsi zinazoingia. Haleluya na Mungu. Mamlaka ya kupokea nafsi za kuzimu tayari zimeshapokea kule. Unaona? Lakini anapochungulia anakuta yeye anamuona tena yule aliyemdharau duniani, anafarijiwa. Naye anahitaji kufarijiwa. Anahitaji kuokolewa dhidi ya nini? Ya mateso. Wewe uko na mateso, uko na mzigo wa dhambi. Unahitaji muite nani? Umuite Yesu. Yesu ndio jina tuliopewa na Mungu. Unapolitamka lina herufi chache sana, lakini ukiliwekea katika imani ndio funguo. Haleluya na Mungu. Funguo inaga mambo mengi, ni moja tu. Na jina hili halina herufi nyingi kwamba utashindwa kulitamka. Labda kwamba useme nini ni gumu. Pengine ungepewa lile jina la Melkizedeki. Wengine wangekuwa wanashindwa hata kulitamka Melkizedeki. Lakini imeandikwa Yesu. Hata huyu anatamka, huyu anatamka, linakuokoa. Afu uendelee kuwa mpuuzaji, utakuwa mgeni wa nani? Kwa unavyoona hivi, uwe kama umefunulu na iona kuzimu. Haleluya na Mungu. Kwamba nikiendelea kung'ang'ana na hii hali na kwenda pale. Na pale anasema ni mateso. Huyu anaposema tajiri hakuwa mtoto mdogo kwamba alikuwa ni katoto kanalia njaa. Alikuwa ni mtu mzima, lakini analia, anasema ninateseka, anashuhudia kwamba huku kuna nini? Kuna mateso. Tuwe tunaanza sasa kutathmini nini kilikuwa kinamtesa huyo tajiri. Tuangalie kitabu, tuangalie sasa hiyo kuzimu. Kwa nini alikuwa analia? Tuangalie Ufunuo 9 ule mstari wa 2 na wa 4. Ufunuo wa Yohana 9 ule mstari wa 2 mpaka wa 4. Ufunuo 9 mstari wa 2 na mpaka wa 4. Anasema akalifungua shimo la kuzimu. Kule tumeona yule tajiri alipokufa alienda wapi?
Kuzimu. Sasa hapa linafunguliwa shimo la wapi? La kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiyazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Ile kuzimu ambayo yule sasa tajiri hajaielezea vizuri, ila amesema tu ninateseka. Ufunuo inakuja na uelezea. Baada ya kufunguliwa lile mlango, moshi ukatoka. Hapa tu tukichoma kuni hapa tutakaa kamoshi tu kadogo. Lakini anasema moshi wa tanuri kubwa. Haleluya na Mungu, matanuri tunayajua. Sasa ashumu tanuri ambayo wewe uliona kubwa kuliko zaidi. Sasa pigia mara zaidi na zaidi. Ukatoka. Nasema ule moshi ukaondoa hata hii nuru. Ikatia giza. Sijui ufunike kitu gani eti nuru isionekane. Mwanga wa jua usionekane. Lakini ule moshi ulikuwa na nguvu hiyo, una giza hilo. Alafu kule kukatoka nzige ambao sijui kama kuna mtu ambaye umwa na nge ambao wana nguvu ya nge. Nge ina sumu. Nzige si ni panzi, wana nguvu ya sumu ya nge. Afu wakaamuliwa wasile vitu vibichi. Maana kule jehanamu wamezoea kufanya nini? Kudosoa wale walioingia kule. Kwa wanavotoka kule chakula alichozoelea kukitesa. Sasa na yule akuui anaendelea kukutesa. Sasa ashumu umekufa leo hii katika dhambi. Hatujui Yesu anarudi lini. Wale nzige watakutesa hata lini. Jamaa tu akifika wewe ni kushambulia. Bado kuna moshi mkali. Lazima yule tajiri aliona kiu. Sehemu yenye moshi inaleta nini? Kiu cha maji. Utakoa, utalia, inaleta machozi. Kwa hata kama ulikuwa ni mgumu wa kulia, hata ungefiwa sijui na shangazi, ungefiwa na nani, wewe ulikuwa kule utalia, moshi utakuliza. Amina na Mungu. Kwa hiyo hapa iniweke chini. Nisianze kuleta misaha. Imefunuliwa hii ili mimi nijue kabisa nikifa sijapatana na Kristo, sijawa mshirika wa neno wa Roho, mahali pangu ni kuzimu. Sidhani kama nitakuwa namtafuta Kristo kwa muda wa ziada. Unajua kumtafuta Kristo kwa muda wa ziada, umefanya mambo yako yote, ukafikiria sasa hivi sasa sijui niende wapi, kwa kwenda ukakosa cha kufa. Basi ngoja nijaribu kusoma Biblia. Nijaribu na mimi niangalie angalie. Ukijua kuzimu ilivyo, ndugu yangu, utamtafuta Kristo kwa muda mwafaka, ili usiende wapi? Kuzimu. Usiende kwa yule tajiri. Amina na Mungu. Kwa hiyo haitutishi, ila inatuonesha tunakoenda. Tunaposema ni wapitaji katika hii dunia, unaweza ukawa unapita unaenda kuzimu. Unaweza ukawa unapita unaenda peponi. Sasa ili upite uende peponi, hii kuhuzunishe. Amina na Mungu. Hii kufanye nini? Ikuhuzunishe. Ikufungue moyo wako ya kwamba mimi kweli ikitokea leo nikaa kimwana ndani ninakwenda wapi? Haitasaidia wale wanayesema sijui ukailaze roho mara pepo. Biblia haijaandika hayo, hizo ni theolojia za wanadamu. Biblia imesema heri wafao katika Bwana, nao wapate kupumzika dhidi ya tabu zao, kwa maana matendo yao yanaambatana na wao. Basi atakuja na kola, ataanza kusema tumuombee marehemu. Ametumia andiko gani? Hamna. Ila ana huruma. Hakuna mwanadamu mwenye huruma kumzidi Mungu. Haleluya na Mungu. Hakuna, na haitakiwi niwe hivyo. Yaani ikiwa na upendo kumzidi Mungu, alafu nina huruma kumzidi Mungu, halitakuwa kanisa. Itakuwa tu ni matango poli. Mnaswagana tu.
Tuangalie neno, tuwe washirika wa neno. Neno linatuambia kabisa, wewe Mama Isani, Winifrida, ukileta machezo na jina hili utaenda kuzimu. Na Biblia imeweka wazi, tumesoma pale ni wa Matendo ya Mitume 4:12. Asema wala hakuna wokovu kwingineko kokote. Amina na Mungu, zidi ya jina la Yesu Kristo ndio tuliopewa na damu liwezalo kutuokoa kwalo. Sijajua unalitiaga jina la Yesu mara ngapi? Eh? Sijajua unalitajaga mara ngapi? Na kulitaja kwenye amesema ukilitaja bure bado ni hatia. Kama unasema tu Bwana Yesu nisaidie, ila hutaki kuacha. Bwana Mungu, kwenda mbinguni ni kujikana, kuachana yale maovu. Toba ni kuacha afu kugeukia hili jina. Haleluya na Mungu. Ndani ya hili ya jina kuna nini? Kuna damu ilimwagika. Ndio itasafisha dhambi. Kama asemavyo maandiko. Haleluya na Mungu. Kwa hiyo tusije tukatwa watu kama ambao hatuna ufahamu. Tukaa kama ambao hatuelewi. Tunasema tu nimetoka kanisani. Nimetoka mimi ushirika wangu ni Africa Repent. Mimi ushirika hapana, haya hayahusiani haya. Haya hayahusiani. Amina na Mungu. Mungu anapotuchunguza tuliona hata juzi. Anatumia nini? Taa. Anapokuangalia anatumia neno. Neno linakuamuru hivi. Wewe unaenda hivi. Angukia kuzimu. Sasa hapo tulikuwa tunaona kuzimu na wapi? Na peponi. Bado kuna uzima wa milele na jehanamu. Unaona? Ina maana yale mateso ya kuzimu ilikuwa ni ukaribisho. Amina na Mungu. Ilikuwa unakaribishwa. Bado wengine wanasemaga ilikuwa ni tela. Inakuja sasa picha halisi. Kwa hiyo hapa tunaona kuzimu, huyu alikuwa ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kujibishana, kuna uangalau. Pamoja na kwamba tumeona kuna nge wenye sumu, tunaona tuna moshi, sijui kuna funza, kuna mawe yanakubonda, sijui kuna, lakini hiyo ilikuwa ni kuzimu. Inakuja sehemu inaitwa jehanamu. Tuandike hapa uzima wa milele na jehanamu. Kwa watakatifu waliookolewa wataangalia uzima wa milele. Kwa wewe unayetaka kuokolewa kumtafuta Kristo, angalia jehanamu ilivyo endapo usipomtafuta Kristo, usipojibidisha, usipoharibu zile ratiba zako za ovyo ovyo, vile vitu Uzima wa milele na jehanamu. Pale tulikuwa tunaangalia peponi na kuzimu. Baada ya peponi na kuzimu, kuna kitu tena kinakuja inaitwa uzima wa milele na jehanamu. Haleluya. Uzima wa milele na jehanamu. A, andika uzima wa milele. Uzima wa milele. Alafu hiyo ukiandika uzima wa milele, tutafungua kitabu cha Ufunuo 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. A, uzima wa milele. Ufunuo 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hii inawahusu wale waliokwisha okolewa sasa. Wanaenda kwenye uzima waliotoka sasa, tuseme waliotoka peponi. Si tumesema pale peponi ni mahali pa nini? Pa kungojea sasa. Waamini na Mungu. Sasa kuna kitu sasa kinaitwa uzima wa milele. Kuna mahitaji ambayo ukiwa peponi hautayapata. Unafarijiwa tu, ila sasa picha halisi utaipata katika uzima wa milele. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Haleluya. Mstari wa pili, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Haleluya na Mungu.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayaandika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Haleluya na Mungu. Kule tumeona yule Lazaro anafanya nini? Anafarijiwa juu ya nini? Ya tabu zake. Kufarijiwa sio picha halisi. Amina na Mungu. Unaweza ukawa unaumwa, mimi nakuja kukufariji, sio dokta. Unaona, ila nakufariji utapona, jipe moyo. Na unapata nini? Unapata amani, ila isiyokamilika, maana bado hujafanya nini? Hujapona. Lakini sasa yule mtu ambaye amefarijiwa anaishi kule na Ibrahimu, anaingojea hii siku ya uzima wa milele, ambapo anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya itokayo juu, maana mbingu za zamani na nchi za zamani zimefarakanishwa, zimeondolewa. Sasa Mungu anashuka kuja kuweka ufalume mpya na nani? Na wanadamu wake. Amina na Mungu. Wale ambao walikuwa wanasubiria wapi? Kuzimu. Wapi? Peponi. Amina na Mungu. Wale sasa ambao sasa walikuwa wamekaa katika peponi, ina maana wamefufuliwa sasa, wamepewa na miili mipya. Amina na Mungu. Baada ya kuingia sasa, anayewapokea ni yeye na malaika wake. Ukisoma mstari wa 4 unatupa maana vizuri. Anasema hivi, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Haleluya na Mungu.
Amen.
Atafuta kila chozi. Kule anafariji. Ibrahimu anafanya nini? Anafariji. Ila huyu mwanakondoo anafuta. Mtu anaposema anafuta, ina maana haiji kutokea. Amina na Mungu. Tunaposema atafutilia mbali kikizazi, hakitatokea. Kwa hii katika uzima wa milele hakutakuwa na machozi tena. Haleluya na Mungu.
Amen.
Itakuwa ni sehemu ya furaha milele na milele. Mnafutwa machozi yote. Hapo anaongeza sema wala mauti haitakuwapo tena. Mauti ni kifo. Hakutakuwa na kufa tena. Amina na Mungu. Ni kuishi na yeye mwenyewe Mungu. Alafu anasema wala maombolezo. Hakutakuwa tena na huzuni ya kusema sijui bibi yangu alikufa. Hiyo hakutakuwepo. Namuona Mungu huyo hapa. Huyu ndio kila kitu. Kwa maombolezo ya kwamba sijui ya maisha, sijui nini, aita hawa watoto, hawa amna. Kule vyote ni vitakatifu. Anasema kama ni simba ni watakatifu, kama ni nyama yoyote atabahatika kufika kule hana madhara. Kwa maombolezo hayatakuwapo, tofauti tena na kule peponi. Ile ilikuwa ni sehemu ya kuendelea kujifariji, kusubiria tukio lenyewe, siku lenyewe, picha yenyewe. Amina na Mungu. Alafu anasema kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mambo ya kwanza yaliyokwisha kupita ndiyo maisha tunayoyaishi. Haleluya na Mungu. Kuna ile hali mtu anakusemea tu uongo, mtu anakukwaza, mtu anakunenea hauna chake, hana chako, lakini afurahi tu anavyokuona anakusonta. Sasa hayo hayatakuwepo, atakuwa amepitwa. Kwa nini atakuwa amepita? Tutaangalia, yatakuwa amepitwa na wale waliokuwa hapo kule kuzimu.
Sijui atawapeleka wapi. Aliona Mungu, tutaona maandiko yatatuongoza atakuwa amewapeleka wapi. Kwa wana wa Mungu, hapa ndipo kila mtu awe na tumaini nao. Haleluya. Tumaini lako liwe hapa. Tumaini lako lisiwe kwenye pesa. Tumaini lako lisiwe kwenye mali. Paulo anasema sisi tukipata tu chakula na mavazi yatosha. Haleluya na Mungu. Kwa nini anaongea hivyo? Anajua kupo kwenye tutavikwa vazi ambalo halina kifani. Amina na Mungu. Kama maua tu yanavikwa mavazi ambayo hata Suleimani hakuyai kuyafikia. Utakayefika uzima wa milele itakuwa ni zaidi ya maua. Amina na Mungu. Kuna mahali nilikuwa nasoma ni Wakorintho, nipasahau ni mstari wa ngapi? Anasema tena kuna mambo ambayo hata moyo hujawahi kufikiria, macho hujawahi kufikiria, au kuona, ila Mungu atawaonesha watakatifu aliowachagua. Kwa hiyo nikianza kukitafuta sitakipata katika moyo. Maana amesema moyo hujaifikiria. Kwa hiyo ukianza kusema labda ni hiki unakufuru. Nimeshaweka kwamba Mungu yeye mwenyewe itakuwa kama ni siku kubwa ya maonesho, kama vile nane nane, sijui zile siku wanaendaga wanaonesha vitu, vipaji, desturi. Sasa kule Mungu ndo anawaonesha watakatifu wake. Hebu ashumu wewe hauna lolote, hauna tendo lolote, malaika anaanza kuzungusha katika maskani ya nani? Ya Mungu. Hii itakuwa si furaha ya kawaida. Itakuwa ni furaha ambayo hautafikiria tena sijui nani, sijui ndio maana anasema yale yote atakuwa amepita. Umevishwa mwili mpya. Hapo naye anahimiza sana, mstari wa 5 anasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi asema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Usije ukaanza sijui hakuna aliyefika. Amesema mtu ambaye atakutana na Injili aamini hivyo. Aliona Mungu. Bwana Mungu amefunuliwa hivi na umepaona, mtu unaenda kuzini. Mtu unaenda kuasha hasira. Mtu unatukana. Hapo ndio maana anasema kitakachokukosesha sasa kwenda hapa, kuingia hapa kwenye uzima wa milele, ndugu yangu kiondoe mapema. Haleluya na Mungu. Kitoe. Kama ni hasira hivi ninavyoongea, anza kuhuzunika, anza kumlilia Mungu, itoke. Haleluya na Mungu. Lia, usiogope kwamba Mungu nisaidie. Nahitaji kuingia katika uzima wa milele. Anasema hapa kinyonga kitaingia wala doa lolote. Mawaa yataingia. Kwa sasa hapa inifunue moyo wangu na nijiweke chini kwamba kweli Mungu mimi nini kinanizuia hapa? Mungu kwa uaminifu anakuonesha. Maana ufunuo wa dhambi tunapewa kupitia maandiko. Unaona, Mungu anakufunulia na unapopata usianze kuufanya tena moyo wako kuwa mgumu, unaenda peponi. Unaenda nani? Kuzimu. Aliona Mungu. Tunaelewana? Kwa Mungu atusaidie tukaione uzima wa milele. Tumeona amani na furaha zinaanzia peponi. Utafurahi, utakutana na kina Ibrahimu, utakutana na kina Isaka. Pale mnaendelea sasa kusubiria sasa. Mnaendelea kusubiri kwamba mimi sijui nitapewa. Kule hamna mataji kule peponi. Amina na Mungu, mataji yatakuwa kwenye uzima wa milele. Basi sijui mimi nitapewa nini? Sijui mimi nitakuwa ni mita ngapi na Yesu. Maana kupitia hata matendo kulipewa pamoja na mataji. Kuna wengine unaweza kuwa upo mbinguni ila bado ukawa unasimuliwa kwamba Yesu anaongea. Maana huko mbali mstari wa mwisho ukuwa na matunda mengi. Sasa mimi sitamani tena nikaa niko mbinguni tena nikaa tena nasimuliwa habari za Yesu. Nikae mstari angalau ambapo tunamuona. Amina, sio tena uko wapi tena mbali mwishoni kabisa. Kulingana ulikuwa ni mtu yani anasema kila kazi itapimwa, kila mtu atapewa taji lake, na kuna viti vile ambavyo vitakuwa vya mbele. Sasa vile vilivyochaguliwa kabisa hatuwezi tukavizungumzia. Kwa mfano siwezi nikaijaji nafasi ya Ibrahim, yaani baba ni wa imani. Siwezi nikamzungumzia tena kwamba nitamzidi nani Isaka na Yakobo, hapana. Angalau sasa nijibidishe na mimi nikawe na uangalau. Haleluya na Mungu. Amina na Mungu.
Amen.
Mungu akanitambulishe, Yesu akanitambulishe. Akasema huyu ndio Flora. Alikuwa anakaa mtaa wa wapi? Wa Makongozi. Kina Ibrahimu amenyenyua sasa shingo anataka kuone huyo Flora.
Faraja eh? Huyo faraja ndo yupi? Huenda kwa uwezo wa Mungu hata kina Flora kuwepo kule. Amina na Mungu. Huyu ndo faraja yupi huyu? Itakuwa nini? Ni amani. Malaika anahitaji wakuone. Amina na Mungu. Wanahitaji wakushuhudie mbele ya kiti cha enzi. Lakini lazima uliitie jina la Yesu tulilopewa liwezalo kutuokoa juu ya mambo yote. Nisije hapa nikaa tena hapa Mungu nyenyea na mate patamu, lakini kwa jina la Yesu ninafeli. Kuomba ninafeli. Kujibidisha ninafeli. Kusoma neno nitaingieje hapa? Tuangalie B. Jehanamu. B ni jehanamu. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 20. Jehanamu. Ufunuo wa Yohana 20:14. Ufunuo wa Yohana 20:14. Anasema hivi: mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Haleluya. Mauti na kuzimu. Haleluya na Mungu. Kifo na nini? Na kuzimu vinaenda kutupwa wapi? Katika ziwa la moto. Ziwa la moto. Yaani umeteseka, unasubiria kule kuzimu. Nge wamekudonsoa mashavu. Au mashavu hayatatamanika. Macho hayatatamanika. Wewe fikiria wamepewa wakutese. Mtu anayekaa kwenye moshi anakuwa ni wa namna gani usoni? Mweusi. Mweusi. Upo kuzimu. Unaondolewa. Unaona? Unajua labda sasa labda Mungu amefanya nini? Amenihurumia. Alafu unatupwa jehanamu. Kwenye ziwa la nini? Moto. Pale ulikuwa tuna moshi wenye uvuguvugu, sasa unaingia sasa kwenye moto wenyewe. Kule unaanza kufanya nini? Kuungua. Kilichokupeleka kule ukaungue ni nini? Ni upuuzaji. Haleluya. Sio kwa sababu ulizaliwa Mwafrika, sio kwa sababu ulizaliwa Makongorosi, ni kwa sababu ulikuwa na nini? Na upuuzaji. Ukafanyika ukawa vuguvugu. Amina na Mungu. Neno jina la Yesu lipewa. Unaona? Kishetani itaanza kucheka, mnaungana nawe anakucheka. Kwamba wewe ulikuwa ni mjinga. Ulipewa njia ya uokovu, ulipewa jina la Yesu, ukanisikiliza mimi ninavyokupa hasira. Ndio tuendelee kuota pamoja. Sasa hapa anasema hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Ziwa la moto ndiyo mauti ya pili. Mauti ya kwanza ulipokufa ukaenda kuzimu. Haleluya na Mungu. Kwa mtu anayeishi katika dhambi atateseka duniani, atateseka kuzimu, alafu ataenda kwenye ziwa la moto. Sasa huku hakuelezeki katika hali ya kimwili. Hauwezi ukasema labda nitajikuna. Unaponyenyua kwapa moto na unadaka kwapa. Unapotaka ulie moto unaingia mdomoni. Unapotaka uangalie moto umeingia kwa maana ni ziwa unaogelea. Kwa kulia utashindwa. Maana ukilia ndo moto unadaka ulimi. Na ulimi si ndo steki steki. Ukinywa tu chai ya moto unaona inavyoumaga. Bora ukajimwagia chai ya moto kwa mkono utajipuliza. Ulimi hauna cha kujipulizia, ukiungua hamna namna ya kufanya nini ya kujipooza. Maana mate anapata na yenyewe joto. Sasa ashumu ndo moto umeingia. Amina na Mungu. Haya yanafunuliwa ili tujue.
Mtu anapokuambia simama kwa miguu yako, wewe unaiona jehanamu, unaiona kuzimu, anasema hapana, sitaki kwenda huko. Itakupa bidii. Utafanya nini? Utajibidisha. Lakini mtu ambaye ni mbumbumbu anaendelea tu kusema Mungu alisema dhambi zenu zijapo nyekundu kama bendera nitazifanya kuwa sufu. Ni wakati gani? Ni wa sasa hivi. Haleluya na Mungu. Ukipita huo wakati, Mungu atasemezana na wewe ukiwa wapi? Jehanamu. Kule hamna tena kusema njueni. Amina na Mungu. Kule hamna ya kusema sijui kuna ushirika huko duniani upo kutuombea. Si mnaonaga kuna zile danadana viongozi wa kifa tunakuwa na kamwaka sijui tarehe ya kumkumbuka kiongozi, tumuombee Mungu ampunguzie adhabu. Hakuna. Muombee ampunguzie adhabu. Haipo hiyo. Kwa hiyo tunafarijiana tu sisi wenyewe kuwafariji wale ndugu na jamaa. Tunamwombea kiongozi mkuu Mungu ampunguzie adhabu, ila yeye yupo wapi? Yupo kuzimu. Yule tajiri alijaribu kusema apewe hata dakika ngapi kadhaa tano aje duniani awahubiri watu. Sasa anahubirije yeye hana uokovu? Sasa hiyo yote inanihuzunisha, inaniweka chini kwamba kule si kwa utani. Amina na Mungu. Yule ambaye mkaa mnamuona anatembeza tumbo lake mitaani, anasema ana hela, ameshika maji makubwa, ana gari, anabadilisha tu magari, anaomba tu afufuke aanze kuhubiri. Nani atamuelewa? Ila yeye anaamini angalau labda ataokoa chochote. Anasema basi ikishindikana mimi kwenda huko, basi naombeni mtu yoyote huko kwenu huko peponi, basi mtoeni, nina ndugu zangu wengine wangapi? Watano, wakahubiri wasije niliko huku mimi nateseka. Sasa chunga sana usije ukawa ni miongoni mwa wale ndugu watano wa yule tajiri ambao wanaamini tu kabisa hao hawajaokoka, wanahitaji nini? Uokovu. Usipopata uokovu wa kweli, wewe ni ndugu ya yule tajiri. Nenda kwa kitu kimoja. Anawahurumia. Mimi ni nani nisiwahurumie watu ambao hawana wokovu? Huyu yupo kuzimu, anawahurumia watu wasije huko. Sijui aliupata wapi upendo. Moto. Amina na Mungu, akili zimeparakanika, yani haelewi. Moto unampa hadi upendo, anawahurumia watu wasiende kule. Bora tu ongwage peke. Yani amemshinda hata moyo shetani. Ye shetani anawavuta watu, anasema kuzimu imewasha tamaa yake. Inawatamani watu waendelee kuja. Lakini huyu amefika kule anatamani ye augue peke yake, sisi tusiende. Lakini Ibrahimu anasema huko juu, huko chini wanaye Musa na manabii, wasipowasikiao mwendo ni ule ule, neno halitajipinga. Amina na Mungu. Kwa hivi tunaposikia hivi, tusiposikia hivi ndio neno linafunuliwa. Safari ni ile ile. Hakuna huruma. Lakini naye Yesu alizungumzia habari za jehanamu, Mathayo 13. Hatuko mbali kumaliza. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 49 na 50. Mathayo 13 49 13.
Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Ndivyo itakavyokuwa mwisho wa dunia.
Malaika watatokea,
Malaika watatokea,
watawatenga waovu mbali na wenye haki,
watawatenga waovu mbali na wenye haki,
na kuwatupa katika tanuru la moto.
Na kuwatupa katika tanuri la moto.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Kutakwako kilio na kusaga meno. Kule kuzimu tuliona kuna moshi mkali. Amina na Mungu. Lakini huku kuna tanuri la nini? La moto.
Kwa hiyo inawezekana kuna uwezekano tukavutwa wote tukawekwa pamoja. Haleluya na Mungu. Alafu malaika wa Bwana watawatenga. Yaani hamna hata kusalimiana, mbali. Wale waovu na nini? Na watakatifu. Wakishawatenga, alafu wale ndio wataongozwa kwenda katika tanuru la nini? La moto. Usije ukajua utajishikilia kwenye shati la mtu usiende. Kule kuna utukufu. Ni kama vile upepo, yale makaratasi unavyoyaona yanapeperushwa bila yao wenyewe kupenda. Kwa hiyo ikiamuliwa tu kwamba haya hawa waende wapi? Katika tanuri. Wewe usije ukawaza labda utashikilia mkono, sijui mguu, sijui vazi la malaika utaanza kulia. Ina maana tu itatokea tu kama tu pale kama upepo. Unakusukuma kama wewe hutaki ile, unakusukuma nguvu. Inaanza kukupeleka. Unajaribu kulia. Anasema kila goti itafanya nini? Litakiri. Kila ndimi, kila goti litapigwa, kila ndimi itafanya nini? Itakiri. Sasa itakuwa sio wakati wa kukiri pale. Haleluya na Mungu. Utamuona huyu ndio Kristo. Lakini huyo Kristo yeye hatakuhurumia. Yupo kwenye wakati wa hasira ya Bwana. Ameinua hasira yake. Kwa wale sasa waovu, akiwepo na mpuuzaji wa neno la Mungu, wanaenda wapi? Wanaenda sema tanuri, tanuri. Ukisema motoni inaonekana kama ni moto tunaopikia makande. Tanuri lililochochewa. Tunaona kule kwa kina Abednego, Shadraka na Meshaki lilichochewa mara ngapi? Mara saba. Hili sitakuwa si zaidi. Kama mwanadamu tu aliona wakomoe waweke mara saba, huku kwa Mungu ni zaidi. Maana kule ilivyochochewa mara saba, wale tu waliokuwa wanawapeleka, lile joto tu liliwavuta likawachoma. Hawakuingia, joto tu la kuikaribia likawaunguza. Sasa hapa ni zaidi ya mara saba. Anasema sasa ile kuzimu ndo wamejaa sasa na wale ambao wamepokelewa na malaika waovu. Nao na shetani wao na malaika walioasi wanatupwa pamoja katika tanuri wakalo moto. Yesu anasema huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Huyu bosi tulikuwa tunaona kule analia tu kawaida na sauti inatoka. Kilio cha huku itakuwa ni kusaga meno, ni kujimung'unya tu. Maana ukilia limoto linaingia mpaka kwa tumbo. Joto linajaa kwa tumbo na halikuui. Unaona, unalia na kusaga meno. Utatamani uimbe nyimbo hazichi. Yesu ameshasema ni kilio na kusaga meno. Hii niweke chini, nisilete utani. Nifanyike kwa mshirika wa neno. Aliwa na Mungu. Nisiwe mshirika wa nini? Wa ushirika au makanisa. Hii inibidishe kusoma neno la Mungu, niwe na maarifa. Hii inivunje, niweke chini. Niukatae huu moto nikiwa hai. Nikatae kuzimu hivi sasa tunavyoongea hivi. Unaweza kukuta tu unatembea babani ukagongwa. Usipoyachukulia haya, utaanza kujilaumu kule upo kuzimu. Amina na Mungu. Kwa sasa upo kuzimu unateseka, lakini kuna mateso yanakusubiri zaidi. Unaenda unaanza tena kulia na kusaga meno. Hii angesema itakuwa ni siku moja, mtu anasema kwa siku nitajikaza, nitalia, nitapoteza fahamu. Lakini hapa anasema kilio na kusaga meno milele na milele. Haleluya. Moto na nguvu, ila kifo kitawakimbia. Hamna kufa. Maana pengine anasema utatamani hata likitu likubonde likuue. Sasa mauti imeondolewa. Kifo chenye hakitaki kitende dhambi. Kikuue. Ukabiliane na Mungu. Sasa hapa hii lazima iniweke chini. Nikabiliane na Mungu nikiwa hai nipewe wokovu wa kweli, au nikakabiliane na Mungu nikiwa nalia. Na kula anasema kutakuwa kuna kumtukana Mungu. Maana moyo utafanyika kuwa sasa mgumu. Sasa mnaanza kuona ni Mungu gani sasa atutoi kwenye moto. Mtaanza kufanya nini? Kutukana, alafu na adhabu inaongezeka. Anasema watoto watawatukana wazazi wao.
Kwamba kwa nini ulinizaa? Unaweza kukuta ndio wewe ukaanza kumtukana mamako, kwa nini ulinizaa? Jiepushe nao matukano kwa kufuata neno. Haleluya na Mungu. Tusilete utani na Mungu. Hatuna muda wa kufurahi. Hatuna muda wa mizaa mizaa, hatuna muda wa kupoteza. Ikumbuke hii kuzimu na jehanamu. Kwa uwezo wa Mungu itakupeleka mbali. Itakuinua, itakuondoa. Utatamani ule mzigo uende. Mzigo uende, wewe ubaki huru. Ili Kristo anapokuja, parapande napolia tukamuone. Isije sisi ndo tukaa kwa kuwatumainisha watu kwamba kuna matokeo ya pili. Anakuja tena. Ukiachwa hamna kurudiwa tena. Amina na Mungu. Hakuna cha kusema kuna matokeo ya pili. Na hata kama umeokolewa hapo, kama umezembea unaachwa. Kuna yale mahubiri watu yanawapa kiburi, wanasema kanisa halitapita katika ziki kuu. Mimi nakuhakikishia ukizembea utapita. Wale ambao watapita kwenye ziki kuu itakuwa ni kanisa. Mpagani hawezi akaingia kwenye ziki kuu wakana mwambie nampenda Yesu, anamkata mkono anasema Yesu, anamjulia wapi? Lile litakuwa ni kanisa. Ni mtu ambaye alizembea, aliona Mungu, hakuwa na matunda, ameondoshwa, ametupwa katika ziki kuu. Sasa kuna kale kahali fulani kanini kaneno la Mungu. Kwa atang'ang'ana na kale, lakini itakuwa ni kanisa. Sio wapagani kwamba watatoka kwenye ziki kuu. Wapagani watazipokea zile alama za mnyama haraka iwezekanavyo, maana itakuwa imerahisisha. Ni kama saizi NIDA ilivyorahisisha. Unaona, kama una NIDA haupewi hiki. Wao hawana hata muda wa kutafakari. Kwa hiyo itakuwa ndio hivyo kwenye ziki kuu, kwamba wale ambao waliokolewa, walipookolewa wakaleta utani, wataingia ziki. Usikae na hii kiburi ya kusema kanisa litapita kwenye ziki kuu. Kanisa, Biblia imeweka wazi, wanichuki, wenye hasira, wenye fitina hawataulisi ufalme wa Mungu. Na maana hawatanyakuliwa. Ila wamefanya nini? Walishaokolewa, ila wakaleta uzembe, watakwenda kwenye ziki kuu. Wengine ukiwaambia hiyo wanabisha sana. Kwambia ni kanisa haliwezi kwenda ziki kuu. Shetani alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni. Alipoasi akashushwa kuzimu. Yuda alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Alikwenda vibaya kule. Mimi na wewe ni bora kuliko hao? Hapana. Kwa tuendelee kujitisha na hofu ya kumtafuta Kristo aweze kutupa wokovu, aweze kukupa wokovu wa kibibilia. Achana na yeye kusema nilibatizwa. Mimi zebu hamna. Haya utayakumbuka ukiwa jehanamu. Na utamtukana na mchungaji wako aliyekuwa anakubatiza kwamba hakukwambia nini ukweli. Tuombe. Sante mtakatifu Bwana uliye mwaminifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo Bwana. Tuhurumie watoto wako Bwana. Mungu nasema asante kwa neno lako kuzidi kutufunulia Bwana. Umetufunulia peponi Bwana, kuzimu, hata katika uzima wa milele na jehanamu, ili tuchague sisi wenyewe. Si ikatokea mtu kuwa alilazimishwa Bwana, bali kila aliyeona Bwana moyo wake umeona kwamba unaenda wapi baada ya hayo. Na Bwana tujalie Bwana, tuwe na maarifa, tupambanue, tuikimbie kuzimu na jehanamu, ambako wewe mwenyewe umeweka wazi kwamba ni kilio na kusaga meno. Bwana tulie wakati huu, tusifike huko Bwana. Okoa nafsi zako Bwana, zisirejee huko. Kumbuka watu wako.